Wa jimbo la Buyungu haimaanishi kwamba watu wote wa Buyungu wananufaika na ubunge wangu zaidi ya uwakilishi tu. Kwa chama chetu hakiwezi kujikita kushibisha matumbo ya watu na kuwafurahisha kundi dogo. Hapana. Ni kweli tunahitaji wawakilishi, lakini sio kwa misingi hii ambayo tumeiona. Tunao ushahidi 2019, tunao ushahidi wa 2020, tunao ushahidi wa juzi ambako tuliamini baada ya maridhiano na zile foarazi za mama kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Haikuwa hivyo. Tayari ile ni indicator kwamba mama hana tofauti na mtangulizi wake. Hivyo hatuwezi kucheza karata, hatuwezi kupoteza uhai wa watu, hatuwezi kupoteza rasilimali zetu kuingia kwenye chaguzi ambazo zinagharimu maisha na uchumi wa watu. Tunahitaji wote tuingie, tucheze game ambalo ni fair. Chama kipo imara. Mnaona mikutano inayoendelea, mnaona mwamko wa Tanzania unaoendelea, hata kanda ya kati. Viongozi wa majimbo na wilaya wamenihakikishia wako imara. Hawa wanaoondoka ni mtone kama tone kudonosha kwenye bahari. Ni wachache. Labda kwa taarifa, tunajua wengi wanasema kwamba tunaenda kuingia kwenye uchaguzi upya. Hadi sasa hivi hatujapoteza nafasi hata 10 hazijafika ambazo ni za kwamba kuna uongozi unaenda kurudia. Hapana. Wameondoka, walioondoka wengi ni wanachama wa kawaida. Ndiyo tunawahitaji, lakini ni tone la maji, tone tu kwenye bahari. Tumejisazia watu wanaokipenda chama ni wengi sana. Tunao watu wengi wenye misimamo ya kukilinda chama. Haijalishi mwenyekiti wetu kabambikiziwa kesi ya uhaini, tuna imani na Mwenyezi Mungu kwamba inshallah atakuwa huru. Tunaamini hata wangewafunga wote, wapo wakina Lissu wengine, tupo bado. Na mimi nikiwepo hapa kama jemedali wa kanda hii, nitaongozana na wanachama na viongozi wa majimbo na wilaya kusukuma ili gurudumu la no reforms no election. Historia ya kwamba mkoa wa Dodoma ni chimbo la CCM, this time haitabaki hiyo historia. Nimekuja katibu mtendaji. Shida wanazopitia wananchi wa mikoa mingine ndizo wanazozipitia watu wa Dodoma, tena na zaidi na zaidi. Tutawaelimisha, tutanadi sera, hapata kuwa chimbo la CCM mkoa wa Dodoma wala mkoa wa Singida. Kwa hiyo natuma salamu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba huyu mnayemuona akiongea hapa, hii ni mashine nyingine, hii ni mashine nyingine. Nitashirikiana na Watanzania walioko tayari kuleta mabadiliko kanda ya kati. Hawa wenzetu si kwamba tu wamenyimwa haki ya kusikilizwa. Kuna namna mchakato walivyouanza hadi kufikia hapo, ila hawawezi kuuweka hadharani, ndio maana ikabaki kimya. Kuna namna walikoanzia kabla hawajafika hapo kwenye hayo maoni, kwa sababu maoni ni ile walivyotoa maoni yao kwa maandishi na wakaandika petition, wakaweka sahihi zao kwamba hawa watu ndio wametoa hayo maoni, ila wapo kuna sehemu walikoanzia. Siku nyingine wakiwa wanaondoka watu kama hao, waulizeni, kabla hamjafanya hicho kitu mlianza na nini ambacho kiliwafanya muonekane wasaliti au muonekane mnataka kufanya mapinduzi? Hilo swali naombeni mulitunze mkawaulize. Kuna sehemu walikoanzia, ilivyovuja taarifa ndio ikafikia hapo. Kwa hiyo chama chetu huwa kinaheshimu uhuru wa watu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapiga kelele kwamba tunataka uhuru wa kuongea, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni, kwa sababu ni moja ya haki za binadamu. Kwa hiyo waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, bado chama chetu ni chama cha demokrasia. Kinaruhusu kukosolewa, kinaruhusu watu watoe maoni. Ndio misingi ya uongozi. Ukiona kiongozi anaogopa kukosolewa, ujue ana kasoro. Ukiona kiongozi anatengeneza machawa, ujue ana kasoro. Lakini zipo taratibu za kufata wakati wa kutoa maoni yako. Chama chetu ni chama ambacho tumekiwekeza kwenye mioyo ya Watanzania, sio mali ya watu kadhaa, sio kampuni kwamba tumesajili watu wakawa ndio maowner wa chama. Hiki chama ni chama cha ukombozi wa Watanzania. Yaani Watanzania tegemeo lao la mwisho La kuwa na huduma bora za kijamii, za kuwa na uhuru wa kuongea na uhuru wa kufanya lolote. Wanatarajia Chadema ikipata dola, Chadema ikiwa na wawakilishi watapata upenyo. Kwa hiyo Chadema tunakoelekea ni pakubwa na ni pazuri zaidi kuliko, pamoja na misukosuko tunayoipitia. Matarajio ya misukosuko hiyo ya kumweka mwenyekiti wetu wa taifa ndani, ya kuwapiga watu wetu hadi viongozi wangu wenzangu wa kanda hii wamepigwa, wamevunjwa miguu, lakini watu hawajatia hofu. Indication nzuri ni mikutano inayoendelea. Kama watu wangeogopa kuvunjwa miguu na kupigwa mabomu, tusingetarajia kuwaona. Na mziki huo utakuja kuona kanda ya kati. Kile ambacho hamjawahi kukiona kanda ya kati, Chadema ile ambayo hamjawahi kuiona kanda ya kati, mnaenda kuiona Chadema yenye nguvu kuliko siku zote kanda ya kati, kwa mkoa wa Singida, Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo mtarajie Chadema ambayo inaenda kuchukua dola, Chadema ambayo imepata ushawishi kutoka kwa wananchi mbalimbali, imepata ushawishi hata kwa watu walioko ndani ya serikali hii. Taasisi nyingi zinatuunga mkono kwa sababu tunasimamia misingi ya haki za binadamu. Lazima tuyapitie hayo ili tuweze kuimarika. Hata neno la Mungu linasema majaribu hayana budi kuja, lakini lazima yaje ili yapite, yakuweke kwenye viwango vingine. Chadema ni chama ambacho kinaenda kujipambanua zaidi. Watakaosalia katika misukosuko hii ya ndani ni wale ambao wameamua kukipigania ili taifa hadi kuona yale ambayo ni malengo ya muda mrefu yanaonekana. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwa ujumla, hii ni misuguano midogo midogo ya hoja. Ukiona hivyo ni misuguano ya hoja. Tungekuwa tunateteleka tungekaa chini kwanza kufikiria, lakini tunajua wenye kujitambua, wenye kujua umuhimu wa hiki chama tutaendelea kushikamana. Na wale ambao wanaona wanachelewa kufikia malengo yao binafsi wataondoka. Lakini chama kiko imara, hakitateteleka pamoja na misukosuko. Wanasemaga Waswahili, wagombanao ndo wapatanao. Kwa ukiona tunagombana, tunapimana, tunajuana. Baada ya hii misukosuko, baada ya hawa watu kuondoka kwenda waendako, ndani tu ya wiki moja ijayo, watakaobaki watakuwa wanaitwa makamanda original. Matarajio yetu ya kwanza, tunahitaji tuungwe mkono na Watanzania, tupate hiyo mifumo huru ya uchaguzi. Kanuni na sheria zikabadilishwe. Wateuliwa wa rais wakabadilishwa. Hicho kifungu ambacho kinampa nguvu rais kuteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, sijui mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, sijui wakurugenzi wa kwenye halmashauri wanakuwa wasimamizi, iondolee hicho kifungu. Tupate wasimamizi huru ambao ni watendaji wa tume ya uchaguzi huru wasiotokana na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi. Hivyo vitu vikifanyika kwamba rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi asiwe sehemu ya kuteua hao watendaji, hiyo tume itakuwa huru. Kwa hiyo sisi kwa sasa tunahitaji mtuunge mkono, hata nyie waandishi wa habari. Pelekeni taarifa zetu mahali pote, watawala wakajue, wakasikie kwamba sisi Chadema tunachohitaji tubadilishiwe hii mifumo kandamizi tu. Sio wagombea wetu wa Chadema ndo hawajui kusoma na kuandika, haijalishi wana degree wana masters. CCM tu wenyewe ndo wanajua kusoma. Sijui mwalimu wetu alikuwa ni mwalimu yupi, kama kuna darasa la mwalimu wa CCM na mwalimu wa Chadema au vyama vya upinzani. Tunahitaji fair kwenye game letu la uchaguzi. Tunahitaji referee ambaye ni huru, asiyekuwa wa Simba wala wa Yanga, ili mechi iende vizuri. Sasa tunaamini kwa hatua za kwanza lazima tupiganie tupate reforms. Ndio maana tunatoa elimu. Baada ya elimu tutajua, tutawaambia wananchi tufanye nini tuweze kufikia kupata hizo reforms. Lakini tunaamini kwa sababu tumeungwa mkono na taasisi mbalimbali, na nyie mkiwa sehemu mnaotuunga mkono, mnaporusha taarifa zetu, malalamiko yetu kwa serikali, mnatuunga mkono, tutapata reforms kabla hatujafikia hatua ya kwamba tunazuia uchaguzi. Tutashiriki uchaguzi, tutashiriki tukiungwa mkono na mamilioni ya Watanzania wanaotupokea huko vijijini kwenye mikutano, tutaingia kwenye uchaguzi. Mimi nasikitika kwa sababu wengi wanaoondoka ni marafiki zangu. Ni marafiki zangu. Mimi ni mtu ambaye nimependekezwa na mwenyekiti wa kanda kwa mujibu wa katiba. Mwenyekiti anapendekeza, kamati secretariat inafanyeje?
Inateua, yani inachakata, inatuchuja, alafu inateua, kamati kuu inathibitisha. Dadangu Devota ndiye aliyenipendekeza. Walikuwa wako wengi, lakini alisema choice yake ni mimi mwanamke kama yeye. Ameondoka, ameniacha. Naye anajua uhuru wa mtu. Hakunilazimisha wala hakunishawishi, ila anaijua misimamo yangu kwamba mimi sipo kwa ajili ya kuwa mbunge tu. Viongozi wangu au viongozi wenzangu wa kanda ya kati, nikianzia ngazi ya mkoa, wilaya, jimbo, kata hadi matawi, tusibaguane kwa sababu ya hiki kitu kinachoendelea. Kama kuna kiongozi au mwanachama yoyote aliyebaki huku hajaanza kufanya safari na ana mpango wa kufanya safari, tunayo intelijensia ya kuwabaini waliobaki kwa kazi maalum, tutadili nao, taarifa hii wafikie. Tunavyo vinasa sauti vinavonasa kila aliyebaki. Kama amebaki kwa dhamira mbaya, tutamuondoa kibabe. Kwa hiyo wale wote ambao mpo safarini mmebaki kwa mitego mitego, hebu amueni moja. Ukiamua kubaki na sisi tutabaki na wewe, ila ukitaka kutusaliti tutakuondoa. Ila viongozi, katiba yetu ndo msafu wetu. Tusiwaondoe watu kwa sababu walishawishiwa kuhama na hawajahama wakatuhumika kwamba ni watuhumiwa. Matendo ndo yatakayoonyesha huyu mtu alikuwa wa kwetu au anaendelea kuwa wa kwetu. Kama alishawishiwa na mlimuona ameshawishiwa lakini hajaondoka na hakushiriki kutuhujumu, mwacheni huru, mwacheni tuendelee naye. Chama cha siasa sio chama cha wamalaika, ni chama cha wanadamu wenye mapungufu. Huwa tunashawishiwa afu siku moja unabadilisha nia. Aidha ubadilishe nia kubaki na Chadema au ubadilishe nia kuondoka. Kwa hiyo naombeni tutunze katiba yetu. Fukuza fukuza ya bila kujali katiba pia hiyo ni uvunjifu wa chama chetu. Kwa hiyo tulinde katiba. Yoyote ambaye atabainika amebaki kwa kazi maalum, leteni ushahidi, katiba ifanyike, ifuatwe manake. Huyo mtu aondolewe, si wa kwetu. Hatuko tayari kurudi nyuma. Asanteni sana.